Watu wa Jomvu oye! Hasla oye! Hebu nipatieni dakika moja tu, kuna mambo mawili ya kimuhimu. Wajua Bob Marley alisema get up, stand up. Na sisi nataka kukuambia leo kwa nini sisi mahasla lazima to get up to stand up. Kwa miaka karibu 57 haya, kwa miaka karibu 57 kuanzia uhuru wa Kenya, watu waliweza kuhakikisha kwamba ni watu wachache peke yake wametumika katika kupata manufaa dhidi ya halaiki ya Wakenya. Lakini leo kupitia vuguvugu la Hasla tumepata fursa mpya kuikomboa nchi yetu ya Kenya kupitia William Samoei Arap Ruto. Na sisi sote tutashirikiana katika hili vuguvugu kuhakikisha kwamba hii ndio msimu wa mageuzi, msimu wa mapinduzi, msimu wa kuendeleza watu walioko chini. La pili, sisi twajua zile dhulma zilizotokea pwani. Watu maskini walitumika na watu katika mauaji ya kiholela. Watu fulani wakatumika kuhakikisha kwamba watu kidogo wamepata manufaa dhidi ya watu wengi. Sasa sisi tunataka kuleta serikali ya watu wa chini, ya watu wengi dhidi ya watu kidogo. La tatu ni yale ndugu yetu Mohamed Ali aliyosema katika mwaka wa kwanza wa serikali ya Hasla, mambo yote yanayohusika na SGR yatarudi hapa Mombasa. Sisi twajua kwamba watu walioathirika zaidi katika hii serikali ni wale watu wanaokaa Jomvu na wanaokaa Changamwe, manake ikaua uti wa mgongo wa serikali yetu na watu wetu. Kwa hivyo tumepata fursa na kushirikiana na watu wetu, na sisi pia tutamwambia ndugu yetu William Ruto, pesa za devolution peke yake hazitoshi. Mombasa must be the second best metropolis in the country. Na kwa vile tunataka Mombasa iwe the second metropolis, kama vile wanaweka ufadhili kwa Nairobi Metropolitan Service, wao serikali ya kitaifa kila mwaka lazima walete bilioni 20 ili kusaidia vijana na tujenge infrastructure ndani ya Mombasa. Ndio wazungu wakasema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Na hao watu ambao huwezi kuwafool ni sisi. La mwisho, sisi twauliza hii mambo ya BBI ni nini? BBI ni story ambayo inataka kuhakikisha watu wachache wamepata nafasi dhidi ya watu wengi, na sisi tunaamini tutaiponda BBI asubuhi ndani ya kaunti ya Mombasa. Sisi watu wa Mombasa tumedhulumika, watu wa Mombasa wamedhalilishwa. Watu wa Mombasa have no reason to support Raila Odinga, to support Uhuru Kenyatta or to support the BBI. Kwa hayo mengi, watu watatu wanakuja hapa kutupigia kelele, sisi tunaweza kuendelea tu. La mwisho, awe wacheni na hiyo ya mwisho. Sisi tumekuja hapa na rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, William Samoei Arap Ruto, na tumekuja na yeye sio kwa ajili ya yeye ati atakuwa rais wa Rift Valley. Sisi hatutafuti rais wa Rift Valley. Sisi hatutafuti rais wa Wakikuyu. Sisi hatutafuti rais wa Waluhya. Sisi hatutafuti rais wa Wajaluo. Sisi hatutafuti rais wa Wakamba. Sisi hatutafuti rais wa Waswahili. Sisi tunatafuta rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye atakuwa William Samoei Ruto. Na hii hasla ndiyo fursa yetu katika taifa letu la Kenya la kuweza kukabiliana na ukabila.
Once and for all na kuambia mabwenyenye wa ukabila, enough is enough. This country must now move forward 57 years after independence. Na sisi tumezuia matumaini ya watoto wadogo wengi sana hapa. Hawa watoto wako hapa wote, sisi ndio lazima tuwape matumaini, na nawahakikishia kwa Mwenyezi Mungu leo ukiwa tumesimama hapa Jomvu Kuu kwamba we shall reciprocate to ensure kwamba kila mtoto amepatiwa fursa sawa sawa katika taifa letu la Kenya. Kwa hayo mengi sisi tutahakikisha, sisi tutamalizia hapo. Nimeshukuru sana, kulikuja watoto wawili wanasema BBI, manake wametumwa na Raila Odinga. Wao watu wa ODM wataka wajue hizi siasa za kelele na fujo zimeisha. Ndio kwa sababu katika miaka inayokuja, uchaguzi unaokuja, tutaunda serikali ya UDA ndani ya Mombasa, tutakuwa na mbunge wa UDA, tutakuwa na maseneta wa UDA na tutakuwa na rais wa UDA anaitwa William Samoei Ruto. Kwa hayo mengi mimi sitozidisha tena, nitakuja siku nyingine ili tuweze kujadiliana kwa urefu. Vipi tutaregesha SGR? Vipi tutaweza kuwasimamia maslahi yenu? Vipi tutaikomboa pwani? Vipi tutaendesha raia wadogo? Vipi tutapambana na ukabila? Vipi tutapigana dhidi ya ufisadi? Sisi vita vile ambavyo tuko navyo si vita baina ya Wakenya na Wakenya. Vita tulivyoko navyo ni vita vya kupigana na umaskini na kuhakikisha kila Mkenya amepata fursa sawa sawa. Kwa hiyo mengi, Mungu awabariki, na nachukua fursa hii kumwalika kipenzi cha Mungu na kipenzi cha watu, atakayekuwa rais wetu, ndugu yetu Hasla, yule atakayetawala Jamhuri ya Kenya, yule atakayeleta usawa kwa kila mtu. Nipatieni fursa hii kumwalika William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya atakayekuja.